Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mmetano notification. Ila ni kuombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Ni vema zaidi kama uta turn on notification, ikimaanisha kugusa kialama cha kikengele. Hii inakuunganisha moja kwa moja na wanafamilia wote wa Talent Online TV. Bwana, tukiwa Msimbazi tunaambiwa Simba waanza na Chama, lakini pia Sven. Ni kwamba mashabiki wa Simba wana kila sababu ya kutabasamu sasa. Hii ni baada ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barnaba Gonzalez kuvunja ukimya na kutuliza pressure juu ya taarifa kwamba huenda wakamkosa jumla kiungo fundi wa mpira Clatous Chama sambamba na kocha mkuu Sven van de Broek. Barbara unaweza kusema hivyo, amepiga story na Asina katika mahojiano maalum jana kwamba Chama na Sven hawaendi kokote na wanachama wa Simba wala wasiwe na wasiwasi, kila kitu ndani ya klabu yao kipo sawa. Kwa wiki kadhaa kumekuwa na tetesi kuwa Chama amegoma kusaini mkataba mpya ili kuendelea kusalia kikosini, lakini huku kukosekana kwake kwenye mechi mbili zilizopita kutajwa ndio kuliko iponza timu hiyo kupoteza mechi mbili za ligi kuu bara msimu huu. Simba ilipoteza mechi dhidi ya Tanzania Prisons ikiwa ugenini kwa kufungwa bao 1-0 kisha kulala tena kwa idadi kama hiyo nyumbani walipovana na Ruvu Shooting kabla ya kutangazwa kutimuliwa kwa meneja Patrick Rweyemamu, kocha wa makipa Muharami Mohamed, lakini pia aka anaitwa Shilton na watumishi wengine wawili wa idara ya habari, huku ikielezwa makocha wengine wanafuata. Lakini akizungumza jana nasi amesema ni kweli mkataba wa Chama unamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini tayari ameshaanza mazungumzo naye ili asiweze kuondoka. Alisema Mzambia huyo alisajiliwa mwaka 2018, ameonyesha nia ya kuongeza mkataba mpya na tayari mazungumzo kupitia wakala wake yameanza na yapo katika hatua nzuri kabla ya pande hizi mbili kuafikiana na kusainiwa kwa mkataba mpya kabla ya awali kumalizika ule wa awali kumalizika. Chama mwenye mabao mawili kwa sasa katika ligi kuu ni moja ya mhimili wa Simba na amekuwa akitajwa kuwindwa na Yanga, na kuna taarifa amekuwa akisumbuliwa kusaini mkataba mpya akiliza ofa kutoka Jangwani, lakini baba amesema Barbara amelisisitiza jana kwa kusema wanasimba wanapaswa kutulia, Chama haendi kokote. Kwa sasa bado ni mali ya Simba kwa vile mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini pia mwenyewe ameonyesha nia ya kuendelea kusaini kikosini na tumeshaanza mazungumzo ya kusaini mkataba mpya. Mazungumzo hayo na wakala wake yapo pazuri na wakati wowote tutamalizana naye na kusaini katika timu yetu ambayo ameipania kufanya vizuri katika michuano ya ndani na nje ile ya kimataifa. Kiungo huyo anakipigia pia timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Wakala wake ni Bro Soka Management iliyo inayodili na nyota kadhaa wa kimataifa akiwamo Jean Marc Makusu na Yannick Bangala wa AS Vita, Mukoko Tonombe Yanga, mu Ivory Coast aliyepo Haras El Hadoud, Ibrahim Kone, kocha wa zamani wa Simba Patrick Aussems na wakali wengine kibao. Sven yupo sana, lakini pia alizungumzia kuhusu taarifa kwamba kocha Sven naye anahesabiwa siku tu kabla ya kutimuliwa klabuni hapo. Alisema sio kweli na wanafurahia kuwa na kocha huyo ambaye amekiri wanaridhika na utendaji wake ndani ya klabu hiyo licha ya matokeo ya kupoteza mechi mbili mfululizo hivi karibuni. Alisema kuwa ukweli wowote kwamba wamempa Sven mechi mbili na kama atapoteza mfurumushe na kudai kocha huyo kutoka Ubelgiji bado yupo sana Msimbazi, kwani wana malengo naye hasa Kuelekea kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika inayoanza mwishoni mwa Novemba. Anasema hizo habari sio za kweli. Tunaridhishwa na Sven na ni kocha mweledi na anafanya kazi yake kwa ufanisi. Ni kweli kuna mabadiliko kwenye benchi la ufundi, lakini hawezi kuhusika. Mtendaji huyo alisema mabadiliko yamefanyika kutokana na hali iliyojitokeza klabuni na wataendelea kurekebisha kila inapohitajika kulingana na mahitaji na mapendekezo ya kocha. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Ni kushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa uendelea unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo tu kupata taarifa zetu zote. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme pia kwa heri.